Watawa, familia na waombolezaji wote kwa ujumla, tumsifu Yesu Kristo. Leo hii tunakusanyika hapa kwa ajili ya kumsindikiza baba, babu, mzee wetu John Ngalemi Lyakurwa. Na maisha ya mzee wetu John Ngalemi Lyakurwa yana mengi ya kutufundisha. Kwanza sisi kama familia, kwa maana ya watoto kwa wajukuu, lakini pia kwa waombolezaji wote tuliokusanyika hapa leo hii. Kumbukumbu ya mzee John Ngalemi Lyakurwa haitokuwa kwenye kaburi lake, bali itakuwa kwenye mioyo na mafanikio ya watu aliowagusa, moja kati ya alama kubwa alizoziacha. Hakuwa tajiri wa mali, bali alikuwa na utajiri mwingine zaidi, yaani utajiri wa muda na utajiri wa roho. Alikuwa na muda na shida za watu wengine pengine kuliko shida zake mwenyewe, na ushuhuda tunao. Alikuwa na masikio ya kuwatosha watu wote, mdomo wenye uwezo wa kusema na wote, mikono mikubwa yenye kuweza kushika na kuwakumbatia wote. Ukikaa na mzee John Ngalemi Lyakurwa mkizungumza, unaweza usiamini kama kuna mtu mwingine yoyote anaweza akakusikiliza kwa umakini kama alivyokuwa akifanya. Na somo kubwa alilotuachia ni kuwa na subira ya kusikiliza. Sasa simulizi za maisha yetu huwa tunazitengeneza wenyewe kwa namna tunavyoishi katika kipindi cha uhai wetu, na hatimaye hizi simulizi hatuwezi kuzisoma sisi, bali wanazisoma watu wengine tukishaondoka, inakuwa ni kama mabango. Sisi sote katika maisha yetu tunaandika mabango yetu, na hayo mabango yanakuwa mgongoni, huwezi kuyasoma, bali wanayasoma watu wengine. Na siku unapoondoka ndipo bango lako linaondolewa na linasomwa kwamba wewe ulikuwa ni mtu wa namna gani. Kwa hiyo kila siku ya Mungu tunaandika mabango yetu. Sasa leo tumetua bango la mzee wetu John Ngalemi Lyakurwa na tunalisoma, na wote tunajua linasomeka vizuri sana kwamba yeye alikuwa ni mtu wa namna gani. Ameishi maisha ya namna ambayo ameandika bango lake vizuri. Ametufundisha kwamba kila siku inayopita tujiulize mwisho wa siku, je, nikiondoka leo bango langu litasoma nini? Kwa hiyo mzee wetu John Ngalemi Lyakurwa, tunaomba ukae huko ukiwa na fahari kwamba bango lako linasoma vizuri na umetukusanya sisi sote hapa, sio kwa kuitwa kwa sauti yako, bali kwa mguso mkubwa wa maisha yako kwetu sisi sote. Heshima hiyo unayoipata siku ya leo inatokana na maisha uliyoyaishi, utu uliotuonesha, upendo uliogawana na watu na heshima uliotupa. Msiba huu ni mkubwa kwetu sote, lakini tusisahau ni mkubwa zaidi kwa wanafamilia. Sasa tukirudi katika kwenye maandiko matakatifu, tunakutana na historia ya Ayubu, kwamba Ayubu alikuwa ni mcha Mungu sana na Mwenyezi Mungu alimbariki kwa mambo mengi, watoto wengi, lakini pia na mali nyingi. Sasa shetani akaenda kuzungumza na Mungu akamwambia, unajua kwa nini Ayubu anakupenda sana na anakuabudu sana? Ni kwa sababu umempendelea, umempa kila kitu. Mungu akamwambia, basi nakupa nafasi ya kumjaribu, mchukulie kila kitu, muachie uhai wake. Kwa hiyo shetani akaanza kuingia kazini, akamwendea watoto wake, na tunaelezwa kisa kwamba Ayubu alipopelekewa habari kuwa watoto wake wote walikuwa kwenye nyumba moja ya kaka yao, kwamba ilipigwa na upepo ikaanguka wakafa. Ayubu inaelezwa hivi ndivyo alivyojibu kupitia kitabu cha Ayubu sura ya kwanza aya 18 mpaka 22. Hivyo alipokuwa akali akinena, akatokea mwingine akisema, wanao na binti zako walikuwa wakila na kunywa divai kwenye nyumba ya ndugu yao mkubwa. Mara tazama, Wenye nguvu, upepo wenye nguvu ukatoka jangwani ukaipiga ile nyumba, nayo ikaangukia wale vijana, nao wamekufa. Na mimi peke yangu ndiye niliyepona kuja kukuletea habari hii. Ndipo Ayubu aliponyanyuka akararua joho lake, akanyoa nywele zake, akaanguka chini katika kumsujudia na kumwabudu Bwana akisema, mimi nilitoka tumboni mwa mama yangu nikiwa uchi, naam nitarudi nikiwa uchi. Bwana alitoa na Bwana ametoa, jina la Bwana lihimidiwe. Haya maneno tunayatumia ni maneno ya Ayubu alipopewa taarifa kwamba watoto wake wameondolewa, akamsujudia Mungu akisema, Bwana ametoa na Bwana alitoa, jina la Bwana lihimidiwe. Akaendelea katika mambo yote, Ayubu hakutenda dhambi wala kumwazia Mungu mabaya, bali alimshukuru. Sasa Ayubu alipata mtihani huu, lakini hakuacha uaminifu kwa Mungu. Sasa msiba wa mzee wetu John Ngalemi Lyakurwa ni mtihani mkubwa wa kiimani kwa familia kama aliyopewa Ayubu. Kikubwa ni kuiombea familia, watoto kwa wajukuu na waombolezaji wote kuushinda mtihani na usitetereshe uhusiano wetu na Mungu. Raha milele umpe Bwana, apumzike kwa amani.